WemaSepetu amejikuta akishambuliwa, na hii ni baada ya kushare tangazo la jinsi gani pengine ya kuweza kupona ama kuwa sawa baada ya kupata mtoto kwa mwanamke. Sasa kilichofanya ashambuliwe ni kwa sababu inafahamika kuwa Wema amehangaika sana kupata mtoto bila mafanikio, na ni issue ambayo imekuwa ikimuumiza kwa muda mrefu sana, na kuna kipindi amekuwa anawataka mashabiki ambao wanamwandikia vitu kama hivi vya kumuumiza waache, kwa sababu sio kwamba yeye hajapenda kupata mtoto, ila ndo hivyo amehangaika, lakini mwisho wa siku imeshindikana. Sasa hili ni tangazo ambalo lipo kwenye peji yake ambapo alikuwa na promote haya masuala ya jinsi gani pengine imeandikwa kwamba jinsi ya kupona haraka baada ya kujifungua kwa njia ya upasuaji ama operation. Zingatia haya, ameweka njia tano hapo za kuweza kupona. Sasa ukifika kwenye sehemu ya comments hapa, watu wengi wanachozungumza ni kuhusiana na yeye na sio hilo tangazo. Kwa mfano huyu anaitwa Kenya Boy ameandika tunasubiri yako jamani, kwani wanaume hakuna huko TZ. Huyu mwingine ameandika, anaitwa Official Mtoto, anasema at least ungekuwa unaongea wakati una experience. Sasa mtu mwenyewe hujawahi hata kupata mtoto, dada unataka tuamini vipi tangazo hili? Huyu anasema kuna watu watakuja comment vibaya kwa mdada wa watu jamani, mwafaa kuelewa wakati wa Mungu ni wakati sahihi, atapata, mtakaa kimya nchi nzima. Huyu anaitwa Johannes ameandika unawafundishaje jinsi ya kupona haraka baada ya anyway, amemaliza kwa neno baya hapo mwishoni. Huyu mwingine ameandika wewe unajifungua lini? Anaitwa Lee Dallas. Mwingine amemwandikia hasa haya mambo yangefaa mtu mwenye experience ili tuamini, samahani lakini dada. Anaitwa Mami Lisa. Mwingine ameandika wewe umejifungua lini au ni theory bila practical? Sawa. Mwingine ameandika mimi sitaki kuongea sana, Mungu akusaidie upate hata mtoto mmoja tu anatosha. Mwingine ameandika na wewe utazeeka zawa kwako sasa, achaga ushamba. Anaitwa Jose Otuma. Huyu mwingine ameandikia wewe umejuaje wakati hujazaa, acha uongo. So asilimia kubwa ya comments hapa ukipitia asilimia 90 ni comments nyingi zimewekwa, wengi wana msema yeye kumshambulia kama unavyofahamu tena Wema hata ikitokea ameposti mtoto wa mtu tu waga inakuwa ni shida sana kwenye peji yake ya Instagram. Kuna kipindi akiwa anampromote hata mbwa wake Manunu, wengine wanaanza kumsema vibaya kwamba umeshindwa kupata mtoto, ina maana sasa hivi umemfanya Manunu kama mwanao. Na kama nilivyokueleza yeye mwenyewe huwa zinamuumiza sana hizi, ndio maana kuna muda huwa anashindwa kuvumilia mpaka kuwajibu baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimtolea povu kama hili kwenye peji yake ya Instagram. Ukipita sasa hivi kwenye hiyo posti, asilimia kubwa utaona ni comments za namna hiyo, wengi wakimkejeli, wengine wakimsema na mambo kama hayo. Anyway, najua ni maumivu makubwa ambayo WemaSepetu anapata kwa kushindwa kupata mtoto, lakini wapo mashabiki ambao bado wanaamini kwamba ipo siku anaweza akabarikiwa na kuja kufanikiwa. Una nini cha kusema kutokana na hiki ambacho mashabiki wanakifanya kwenye maisha ya WemaSepetu, ikitokea anaweka mambo kama haya yanayo involve ama kuhusu watoto? Nitaenjoy sana pia kusoma comment yako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kutembelea mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Usisahau pia kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz.